Watu husema hakuna mtu asiyekosea. Kila binadamu muda na mahali fulani katika maisha yake aliwahi kukosea. Lakini licha ya kauli hii kutujumuisha binadamu wote kama wakosaji, ni wazi kuwa tunapishana katika aina ya makosa, na hivyo matokeo ya makosa hayo mara zote huwa tofauti. Kuna baadhi ya watu makosa yao hufanya wakapoteza vitu muhimu sana katika maisha. Nafahamu una mifano halisi kutoka katika jamii yako na pengine ni wewe mwenyewe, lakini leo wacha tutazame waigizaji maarufu duniani waliofanya makosa fulani na mara moja wakawa blacklisted. Neno blacklist kwa waigizaji linaweza kuwa geni kwako, lakini katika taarifa nyingi inaaminika kuwa huko Hollywood kuna baadhi ya vitu waigizaji wakifanya wanakuwa blacklisted. Yaani mtu akiwa blacklisted hakuna kampuni wala mtu itampa kazi, hivyo mwigizaji huyo habari yake ndio inakuwa imeishia hapo. Hatopata tena filamu zenye pesa nyingi wala kuhusishwa katika lolote. Ni kama anarudi tena kuwa underground. Na hii imeshawatokea wasanii wengi sana. Napenda ufahamu kuwa katika waigizaji kuna matabaka mengi. Kuna wale A-list ambao ndio wengi tunawaona katika filamu kubwa, na kuna wale walio chini kabisa ambao ndio hao wako blacklisted. Ili nikutumie salamu katika video inayofuata, ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, kisha nitumie ujumbe kuwa umenifollow. Na mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, Jussie Smollett. Wengi tunamfahamu mwigizaji huyu kama Jamal, ambao ni uhusika wake katika tamthilia Empire, ambapo alicheza kama mtoto wa Lucious Lyon. Sasa waliofuatilia tamthilia hiyo mpaka mwisho wanafahamu kuwa ilifika wakati ikaonyeshwa kuwa Jamal amesafiri, na tangu hapo hakuonekana tena katika filamu hiyo. Katika maisha halisi kulikuwa na sababu kubwa sana, na hii ni kwa sababu mwigizaji huyu alihusika kwenye kesi ambayo kwa inavyoaminika ilimfanya awe blacklisted. Jamal aliripoti polisi kushambuliwa na wanaume wawili ambao kwa mujibu wake walimtamkia maneno ya chuki dhidi ya mashoga, na hivyo akaamini kabisa kuwa shambulio hilo ilikuwa ni kwa sababu yeye ni shoga. Kesi hiyo ilichukuliwa kwa uzito mkubwa sana, kwani kumekuwa na matukio ya unyanyasaji wa watu wanaofanya mapenzi ya jinsia moja, na huko Marekani wako serious na kulitokomeza hilo. Hivyo tume ikaundwa, na ukizingatia kwamba Jussie ni mtu maarufu, hivyo kesi yake ingekuwa ya mfano. Baada ya tume ya wapelelezi kuundwa, ikaja kujulikana kuwa mashtaka hayo yalikuwa ni uongo mtupu. Hivyo kesi ikamgeukia Jamal na akaanza kushtakiwa kwa kuripoti kesi ya uongo. Tangu hapo nyota huyu hajawahi kupata nafasi ya kuonekana katika tamthilia au filamu yoyote kubwa Hollywood, na inaaminika hakuna mtu anayetaka kufanya naye kazi tena. Namba 2, Wesley Snipes. Huyu ni mmoja wa waigizaji waliokuwa na sifa nyingi za kipekee. Kwanza ni mwigizaji mwenye asili ya Afrika, yaani Marekani mweusi. Pili, ana uwezo wa kucheza nafasi za mapigano, na tatu, ana uwezo mkubwa wa kucheza na maneno na kuchekesha watazamaji. Hii ni kombo ya kipekee walionayo waigizaji kama The Rock. Snipes alikuwa juu sana katika miaka ya 90 mpaka 2000 mwanzoni. Alikuwa na filamu za kila aina, kuanzia filamu za kiblack American kama tunavyopenda kuziita, mpaka filamu za action kama vile Blade. Licha ya future kubwa aliyokuwa nayo Hollywood, nyota huyu alijikuta kwenye orodha nyeusi, yani blacklist, baada ya kufanya kosa fulani. Kosa kubwa lililompelekea kuwa blacklisted ni ukwepaji wa kodi. Hii ilikuwa skendo na kesi kubwa sana ya wakati huo, kwani Wesley Snipes alidaiwa kukwepa kodi kwa zaidi ya miaka 3. Hii ilimfanya kutakiwa kulipa fidia kubwa sana mwaka 2008 ambayo ilifikia kiasi cha dola za Kimarekani milioni 14 na akahukumiwa kifungo cha miaka 3 jela, lakini akatumikia miaka 2 na miezi 4 tu. Wakati anatoka, mambo yalikuwa yashabadilika, na tangu hapo hajawahi kupata filamu kubwa kama mwigizaji kiongozi. Alibahatika kuonekana kwenye filamu ya Expendables na filamu kama Coming to America namba 2, lakini hajawahi kupata filamu yake peke yake ambayo itafanana na zile alizopata hapo mwanzo. Namba 3, Ja Rule. Huyu ni mwanamuziki maarufu sana kutoka nchini Marekani. Ni mmoja wa wanamuziki waliopata bahati ya kuingia katika ulimwengu wa filamu. Ja Rule alipata nafasi ya mwanzo kabisa kucheza katika filamu ya Fast and Furious. Baada ya filamu hiyo kutoka na kufanya vizuri, alipewa nafasi ya kuigiza katika filamu hiyo namba 2, lakini nyota huyo akataka alipwe pesa nyingi sana zaidi ya bajeti iliyoandaliwa.
Kwa mujibu wa direkta wa filamu hiyo, inadaiwa kuwa Ja Rule alihitaji malipo makubwa kuliko thamani yake kama mwigizaji. Kutokana na hilo, akaondolewa kwenye nafasi hiyo na nafasi yake akapewa mwanamuziki mwingine aitwaye Ludacris, ambaye amekuwa kwenye mtiririko wa filamu hizo mpaka hii leo. Tangu afanye tukio hilo, Ja Rule hakuwa na maisha marefu katika filamu na wengi wamemsikitikia kwa kuiacha filamu hiyo, kwani filamu za Fast and Furious zimefanya vizuri kwa miaka mingi, hivyo angeweza kuwa mwigizaji mkubwa mpaka hii leo. Namba 4. Will Smith. Ishu ya Will Smith wengi tunaifahamu, lakini mara zote kuna kuwaga na watu ambao hata jambo liwe maarufu kiasi gani, wao hawalifahamu. Siku ya tarehe 27 Machi mwaka 2022, wakati wa utoaji wa tuzo za 94 za Grammy, mwigizaji Will Smith alitoka katika siti yake na kwenda jukwani ambapo alimchapa kibao mchekeshaji Chris Rock baada ya kumtania mke wake Will Smith aitwaye Jada. Baada ya tukio hilo, Will Smith alipata nafasi ya kupewa tuzo, lakini hakuomba radhi, japo alikuja kufanya hivyo baadaye. Lakini tukio hilo lilimsababishia vikwazo vingi sana katika kazi zake na hata baadhi ya watu kuhamasishana kuisusia filamu yake mpya Emancipation ambayo ilitoka wakati sakata hilo likiwa bado la moto. Inaaminika kuwa itakuwa ngumu sana kwa Will Smith kufanya kazi kubwa kama ilivyokuwa mwanzo, lakini baadhi ya watu wanaamini hakuna litakalompata kwa kuwa Will ni mmoja wa waigizaji wakubwa sana Hollywood. Namba 5. Cuba Gooding Jr. Huyu ni mmoja wa waigizaji wenye vipaji vikubwa sana, lakini mambo yalibadilika baada ya kukumbwa na kesi ya ubakaji na unyanyasaji wa kingono. Ilidaiwa kuwa Cuba alimbusu mhudumu wa klabu ya usiku bila ridhaa yake mnamo mwaka 2018, na kesi hiyo bila shaka ikaenda mahakamani. Nyota huyu aliburuzwa kwa muda mrefu, lakini baadaye mashtaka yakafutwa. Licha ya kesi hiyo kuondolewa, tayari kitumbua kilikuwa kishaingia mchanga, kwani tangu hapo hajawahi kupata kazi kubwa. Asante kwa kutazama video hii na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.